Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Kwa majina naitwa Mary. Please usisahau kushare, kucomment, kusubscribe kwa ajili ya kupata notification nitakapo upload video nyingine. Asanteni sana kwa support yenu kwenye video zangu zilizopita, na kama bado hujaziangalia, naomba uende hapo chini ukaziangalie. Na siku ya leo nataka kuongelea ni kwa nini watu wanaweza wakakuchukia. Ninataka kuongelea mambo matatu muhimu ambayo yanasababisha watu wanaweza wakakuchukia. Jambo la kwanza ni tabia. Mtu unaweza ukawa una tabia mbaya ambayo haivumiliki katikati ya watu, katikati ya jamii, na inasababisha watu wanakuchukia kulingana na tabia ambayo unayo, wanashindwa kukaa na wewe, wanashindwa kuchukuliana na wewe. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo linasababisha watu kukuchukia. Jambo la pili ni wivu. Inawezekana wewe umefanikiwa, labda ni watu wa umri mmoja, ni watu wa jinsia moja, lakini wewe unakuta umefanikiwa kuliko wao, au ni watu hata wewe ni mdogo, wao ni wakubwa, wanakuwa wanakuonea wivu, kwa nini huyu ana umri huu, labda ana mafanikio kuliko wao. Pia hiyo ni sababu kubwa sana ambayo inasababisha watu kukuchukia nyuma ya wivu. Na jambo la tatu ni ile presence yako. Yaani watu tumezaliwa kwa aina tofauti tofauti na kila mtu ana energy fulani ambayo iliyoko ndani yake. Kwa hiyo inawezekana kuna energy iliyoko ndani yako, as in ni nguvu, uwezo wa kufanya mambo, uwezo wa kujieleza, uwezo wa kupambanua mambo, kuchanganua, ubunifu ulioko ndani yako unasababisha pia watu wanashindwa kuhandle ile kukaa karibu na wewe, wanashindwa yani kuendana na wewe, na inasababisha pia wanakuchukia. Wengine wanaweza wakaona kama labda ni unajisikia au unajiona unajua kila kitu, kumbe ni vile tu ambavyo mtu unakuwa umezaliwa. Na hii inasababisha sana watu ambao hawaelewi wanashindwa kuchukuliana na wewe, na mwisho wa siku inaishia wao kukuchukia. Kwa hiyo ndugu zangu, ninaomba katika hayo mambo matatu, kama unajijua una tabia mbaya, ufanye tu mapping ndani yako, ugundue kama hii tabia yangu ni mbaya ndio inasababisha watu wanichukia, basi ujitahidi kuacha. Na kama ni wivu au ni hiyo energy, hayo mawili, pambana, endelea kufanya zaidi, iko siku tu atakuelewa, wala usijali kama wanakuchukia kwa sababu ya mafanikio au wanakuchukia kwa sababu una kitu fulani ndani, wewe usijali, endelea kupambana. Ila kama ni swala la tabia, uangalie tabia yako na ujirekebishe. Asanteni, nawapenda. Msisahau kushare kama una groups kwenye simu, naomba tafadhali unisaidie kutuma video hii, nahitaji channel yangu ikue. Asanteni, bye.